Hujambo mpenzi msikilizaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu Young Media, ni mimi wako Mbani Fadhil. Ikiwa ni tarehe 25 Mei mwaka wa 2020, tumewaandalia habari chungu nzima, lakini kwanza tupate vidokezo. Wasio na uwezo wa kusikia na kuongea kutumia maski spesheli kusoma midomo ya wazungumzaji. Kafyu itaondolewa. Arsene Wenger aapa kutorejea Arsenal. Walemavu wasio na uwezo wa kusikia na kuongea katika kaunti ya Mombasa wamepokea maski spesheli kutoka kwa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu Pwani. Balozi Mwambire na taarifa zaidi.
Maski hizo zimeundwa kwa vitambaa maalum na pia zina sehemu za kuonyesha midomo ya wazungumzaji, kinyume na maski zingine zinazotumika kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Aidha, walemavu hao wamepewa vyakula vinavyowafaa pakubwa wakati huu ambapo wakaazi wanapitia wakati mgumu kutokana na athari za kiuchumi kufuatia kafyu iliyoletwa kuzuia maambukizaji ya COVID-19. Nikiripotia Young Media, jina langu ni Balozi Mwambire.
Katika habari nyingine, Rais wa Jamhuri ya Kenya kutaka kuondoa sheria ya kutotoka nje baada ya watu kuathirika kiuchumi. Katra Ali anatuarifu.
Hivi karibu vikwamizo na amri ya kutotoka nje ambayo ilikuwa ikitekelezwa karibu mwezi miwili huenda ikaondolewa na Wakenya kurejea shughuli zao za kawaida, hii ikiwa ni hatua muhimu kufufua uchumi ulioharibika, athari za kiuchumi zikiathirika peupe sana huku nchini. Kulingana na usemi wa Rais Uhuru Kenyatta, vikwamizo hii sasa huenda vikalegezwa ikitegemea Wakenya wenyewe kuwajibika. Katra Ali nikiripotia Young Media Academy.
Kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger amefichua kuwa hana nia yoyote ya kurejea ugani Emirates. Naif Ahmed anatuarifu.
Mfaransa huyo alijiuzulu kutoka kwa wadhifa wake kama kocha mkuu wa Gunners msimu wa mwaka 2018 baada ya kuwanoa kwa misimu 22. Hata hivyo, Mfaransa huyo alisema hana mpango wowote wa kurejea Emirates hata kama atakuwa mtazamaji, licha ya kupendekezwa nyadhifa kadhaa. Wakati wa utawala wake, Wenger alishinda mataji matatu ya ligi kuu katika klabu hiyo na pia kuwa kocha pekee ambaye hakuwahi kupoteza mechi yoyote kampeni nzima. Nguli huyo wa miaka 70 ameonyesha kufurahishwa na Liverpool kushindwa kuweka rekodi alipata msimu wa 2003 kufikia 2004. Wenger alionyesha kupata afueni baada ya Watford kulimbikizia Liverpool kichapo cha kwanza ligi kuu katika mchezo uliotamatika 3-0 kwa Reds mnamo Februari. Nikiripotia Young Media, langu jina Naif Ahmed.
Ni hayo tu kwa leo msikilizaji, tupatane kesho panapo majaliwa. Shukran.